Ujambo ndugu mtazamaji wa MWK TV, karibu tena mara nyingine kujiunga na kipindi cha gospel ambacho kinakujia kunako shene yetu ya MWK TV, na mtangazaji wako mimi ni Esther Daniela. Labda kwa mwanzo nikukumbushe usisaulike kukomante, kupartager na pia kueme. Na kipindi cha gospel kwa siku ya leo tutakuwa na wanakundi wanakwaya wetu wa kundi ya The Light of Praise ambao tunakuwa nao hapa ndani ya studio ya MWK TV. Na kwa siku ya leo labda tutajua mapya na maisha ya The Light of Praise kwa kifupi na pia kwa wingi. Karibu kujiunga nasi. Tunakuwa na wanafunzi wa The Light of Praise na tukiwapokea hapa tunakuwa naye kaka Musengo, dada Jose na mwanadada mwingine ambaye mnaona ikiwa ni wanawake ambao wanajitolea ndani ya maisha ya gospel pia ndani ya chant ya gospel. Ndugu Musengo, karibu na jambo.
Jambo sana, jambo la asante sana.
Ya, labda katika hali ya mwanzo nini unatakia watazamaji na unaweza sema wewe ni nani, unafanyia kazi yako wapi?
Kwa kweli nashukuru kabisa kunipa neno tena ndani ya studio hii, na tunashukuru kuwepo ndani ya studio hii. Acha niambie watazamaji ambao wako wanatutazama saizi, acha niwaambie kwamba msisauliki kabisa kucomment, kulike na kueme hii page ama hii emission. Na mimi ni kwa majina, mimi naitika Mosengo Gubajan, mimi ni mwimbaji ndani ya The Light of Praise na niko chargé de discipline ndani ya kundi ya The Light of Praise.
Asante sana. Na tukiwa naye mwanadada, jambo na karibu.
Jambo sana na
Asante sana. Labda nini unatakia watazamaji, unawaambia nini na wewe ni nani?
watazamaji wetu tunawapenda sana, pia tunawakaribisha tena katika kipindi hiki. Tunashukuru kuwa katika nyumba hii, studio hii, tunashukuru sana kwa hii invitation. Na kwa majina naitwa kwa jina la Joseline Mwajuma, niko pia mwimbaji katika kundi la The Light of Praise, pia nahusika na kesi.
Asante sana. Karibu dada na jambo.
Jambo sana.
Labda tuambie unatakia nini watazamaji na wewe ni nani?
Mimi ni Mama Ketia, natakia watazamaji wakaribie sana, wajisikie na kutupenda, kuemee kila kitu, na niko mwimbaji wa The Light of Praise.
Ndugu mtazamaji wa MWK TV, kama tumesikia tunakuwa na waimbaji wa kundi ya The Light of Praise na pia tunakuwa na yule ambaye anahusika na discipline ndani ya kundi hiyo. Na labda tukijiunga kwanza naye ndugu Mosengo. Ndugu Mosengo, wewe ni mwimbaji ndani ya kundi ya The Light of Praise na pia unakuwa na cheo ambayo inakuwa ikikuweka mle. Tuambie kwanza kundi ya The Light of Praise ni kundi ambayo inatumika namna gani?
Oh, kwa kweli kundi la The Light of Praise sisi ni watoto ambao tunampenda Mungu na tunapenda kabisa, tunapenda kazi yetu ambayo tuko tunatumika mle ndani. The Light of Praise ni kundi ambao ni kundi la Injili ambalo tunapeleka kabisa Injili mahali pote duniani kwa kupitia nyimbo, hata kupitia kwa mahubiri, kwa sababu ndani ya The Light of Praise kuna wahubiri ambao wanahubiri neno la Mungu na kuna wale ambao wanaimba wanalitangaza hivyo. Naweza kasema kwa kifupi hivyo.
Ya, vizuri sana. Na nini ambayo iliwavuvia sana kuweza kuunda kundi ile ya The Light of Praise?
Oh, kwa kweli The Light of Praise ni mkusanyiko wa waimbaji ama wa Kristu wa makanisa tofauti ambao tulikuja kukusanyika pamoja ili tumwabudu Mungu. Kinini ambacho kabisa kinatufanya sisi ili tukutanike pamoja ni kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumwabudu na kutangaza neno lake lienee fasi yote.
Asante sana. Na nikisikia vizuri ni kundi ya The Light of Praise ni kundi ambayo inahusika na Injili. Je, tukitosha Injili hakuna acte ambayo wengine mnakuwa mkifanya kama acte yenye iko humanitaire na mengineyo ambayo mnakuwa mkifanya ndani ya kundi ya The Light of Praise?
Ndio. Oh, kwa kweli kuna mengi ambayo tunayafanya ndani ya The Light of Praise.
Kwa sababu hata kuwasaidia mayatima tunafikiria ile jambo kwa ajili ya kusaidia mayatima wale ambao hawajiwezi. Tuko tunafikiria ile jambo kabisa kulifanya. Kwa pa kwenda kukunani kufikia wafungwa ndani ya gereza hapa Uvira, kuwafikia na kuwaona, na kama kutakuwa kile chochote kidogo ambacho tutakuwa tuko nacho na kuwaachia pale.
Ya, na katika mambo yote hayo ambayo mnakuwa mkiwaza, mnakuwa na mtu ambaye anawasaidia kikazi ama?
Kwa kweli sitodanganya kabisa, ndani ya The Light of Praise hatuna kabisa mdhamini ambaye anatudhamini, bali ni sisi wenyewe ndio wadhamini kabisa. Yaani wazo huwa likija ama vision ikija, tunakaa chini tunafikiria kipi cha kufanya, alafu tunaweka lile jambo kwa pamoja, alafu ili tuone tukio pale mbele.
Ya, vizuri sana. Na so dada Jose, ukiwa kabisa ambaye unahusika na kesi ndani ya kundi ya The Light of Praise, na kama gisi ndugu Mosengo ametuambia kwamba mnakuwa ni mamwa yenu ndio mnatia pamoja ili kuona namna gani kazi ya Mungu itaenda mbele. Je, katika uwekaji wako wa pesa, huoni kama unakuwa ukiweka kiwango kidogo ambacho kinaweza kufanya labda waimbaji wasijisikie vizuri sana kuweza kufanya kazi vilivyo? Je, unapokea pesa vilivyo?
Ya, nashukuru sana. Tunajitahidi sagisi mwenzangu alisema pale, ili kitu kifanyikiwe tunaikala kwa pamoja na tunatia ile kidogo ambayo tunayo kwa pamoja. Ni kadiri ya gisi pato ya mtu iko, kadiri gisi anaweza kupatia Mungu wake, ndo hivyo inaendeka hivyo. Sisi sote hatuna pato sawasawa, lakini kadiri gisi na Mungu alikubariki unafanya kitu kikubwa. Ya, tunakuwaka na mipangilio wakati tunapokutana na par semaine, kuna kuwaka ile kidogo tunatiaka ili kese ikuwe tu mouvemente, na ile kidogo inafanya kitu kikubwa pamoja na Mungu.
Ya, vizuri sana. Na so nikifikiria kwamba hii haiko mara ya kwanza tunaalika kundi ya The Light of Praise hapa kwenye mic ya MWK TV. Labda ndugu Mosengo, katika wakati yote ambayo tuko pamoja, kipi ambacho kundi ya The Light of Praise mumewahi kufanya ama mshafanya?
Oh, asante sana. The Light of Praise, kwa kweli tumepata mialiko mingi katika makanisa tofauti hapa mjini kwetu hapa Uvira, na tulienda hata nchi jirani huko kwenye matamasha mbalimbali ambapo tulikuwa tunaalikwa huko, na tumeshaingia studio kwa sababu kuna nyimbo nyipya sasa, kwa sababu tuko tunaandaa tayari albamu ya pili ya nyimbo, tuko tunaandaa albamu ya pili na nafikiria na mengine na mengine ambao tuko tunafikiria kuyafanya hapo mbeleni.
Ya, na katika espace hii ambayo hatuwaaliki, labda ni nyimbo ngapi ambazo mmetoa na pia mnakuwa na album ngapi? Na kama mmeshuti unaweza kutueleza?
Kwa kweli kwa hii espace hapa ambao tulikuwa tuonani, kwa kweli tumeshafanya nyimbo 5 ambao ziko tayari zimeshatoka audio, na tumeshashuti nyimbo moja Nitume Nitaenda. Tayari hayo video iko tayari. Yani kinachobaki ni kuiweka kwenye mtandao wa YouTube kwenye channel yetu, ili watu waanze kabisa kuitazama.
Ya, asante. Na kwa ujumla kundi ya The Light of Praise mnakuwa na album ngapi kwa sasa?
Bo, kwa sasa tuna album moja, ya pili ndio tuko sasa kwenye maandalizi kuiandaandaa kabisa ili itoke nayo.
Asante sana. Na tukirudi kwa akina dada ambao mnakuwa mkishiriki pia ndani ya kundi ya The Light of Praise, na unajua kwamba kazi ya gospel inakuwa ni kazi ambayo wengi hawaizamini sana, hawaisapoti na pia hawaioni ya maana sana. Ilikuwa kuwaje mwanadada ukajitolea na kuanza kuimba ndani ya kundi ya The Light of Praise?
Nashukuru sana. Binafsi kwanza najiongelea mimi mwenyewe kwa sababu ni kitu kilikuwa ndani yangu, yani nasema ni kipaji kenye nilidécouvrir kiko mumie, Na wala Mungu akunipatia ile kusema naweza shimama ni ubiri sa vile muhubiri, lakini akanijalia akanipatia kipaji kya uimbaji. Uimbaji nao ni kutangaza pia vile vile neno la Mungu. Ndio maana nikajisikia ndani yangu kufanya ile kazi pamoja na wandugu, yani nikajisikia nikajitolea kufanya hii kazi kwa kumrudishia Mungu sifa.
Ya, na aufikiria kwamba hii kazi ya uimbaji ndani ya kundi inaweza ikasababisha ukapata ukakuwa bloqué kufanya mambo yako mengine, kufanya maactivités zako ambazo unaweza ukazifanya kama mwanadada?
Kibinafsi hapana, kwa sababu ni priorite yangu ya kwanza kufanya hii kazi, kufanyia Mungu kazi. Naweza acha vingine vyote nafanya kwanza hii kazi ambayo ni Mungu aliniitia. Donc kwangu ni priorite ya kwanza kufanyia Mungu kazi ya uimbaji.
Ya, vizuri sana. Na so tokea umeanza kuimba ndani ya kundi ya The Light, ni faida gani ambayo umepata?
Napata faida mingi sana kibinafsi. Sikukuwa na weza wala sikukuwa nafanyikiwa kukompoze nyimbo. Kwa sasa naweza kukompoze nyimbo mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa sijiwezi, nilikuwa sijui gisi wanaanzaga wala wanaweza kufanya aje. Lakini grace kundi yetu The Light of Praise naweza tunga nyimbo mwenyewe wala naweza simama katikati ya watu na mimi naimba. Hiyo ni faida kubwa kwangu.
Yeah, asante sana. Na so tufikirie nini kwako dada Jose kwa siku zijazo? Tufikirie Jose atakuwa kama msanii wa gospel nani?
Nina maoni mengi na mavizio mingi. Mungu akiniwezesha na kunipa nguvu, najua ndafanya vitu vikubwa pamoja naye. Yes.
So aufikirie kukuwa kama mwanadada mmoja mwimbaji ambaye anaimba vizuri sana nyimbo za gospel ama
Ndiyo, nafikiria dada mtangazaji, nafikiria kabisa kupita hata Debora. Nafikiria, yeah.
Wow. Kupita hata Debora, labda nini ambayo ilikuvuvia sana kwa Debora juu upende kupita sana Debora?
Natamani sana kukua kama yeye wala hata kumpita, kwa sababu nampenda sana, anaimba vizuri na anafanya kazi ya Mungu vizuri, na komposition zake vraiment zinakuwa zinanivutia sana, pia zinanitia moyo. Kwa hiyo huwa natamani sana kuwa kama yeye, hata kumpita kama yeye, kama Mungu ataruhusu.
Vizuri sana. Na tukienda kwa dada Ketia. Dada Ketia, wewe bado ni binti.
Mama.
Unakuwa mama.
Wewe.
Ah, asante sana. Na unakuwa mama watoto ngapi?
Watoto tatu.
Watoto tatu. Na so dada Ketia, umeanza kazi ya gospel wakati gani? Umeanzia ndani ya The Light ama ulianza tokea zamani?
Hapana, sikuanza hapa sasa, nisho kawia sana. Nilianza kuimba tangu nipo mtoto. Nilianza kuimba Bukavu, Lubumbashi, na vile nafika Uvira, The Light of Praise.
Ya, vizuri sana. Na so tokea unaimba ndani ya kundi ya The Light of Praise, ni faida gani ambayo unaona aswa ambayo unakuwa nayo?
Sana. Depuis naanza kuimba The Light of Praise, vraiment naona changement mingi sana pa maisha yangu. Juu The Light of Praise tuko na travail ya nguvu sana. Vraiment ndaweza kufelicite kiongozi wetu, anatufunza, anatupatia travail. Vraiment naona changement mingi sana ndani ya The Light of Praise.
Na kama mama ambao unakuwa na watoto, je, inakuruhusu kabisa kuacha watoto kwenda kufanya repetition ku The Light, na wala inakuruhusu kufanya repetition vya vile au kwa kina matin yenyewe inakuwa kata moro unachelewa unafanya vya vile?
Mkazi ya Mungu najikazaka sana. Juu najua kile kenye Mungu anafanyaka pa maisha yangu na kwa kunyumba yangu na ndani ya uzao wangu. Kwa maana najitahidi kwa kazi ya Mungu juu niangalie vile ataendelea kufanya kitu kya kabambi sana kwa uzao wangu.
Na ufikiria kwamba labda watu ambao wanaweza kuwa wakikuona ndani ya kundi ukiimba, labda ukiimbia Mungu, wanaweza kusema labda huyu dada anakuwa na shida ambazo zinamkumba sana juu zinatuma anaenda kuimba juu ya kuweza kuona namna gani Mungu anaweza kumsaidia ama kujifuchikia mashida.
Bo batu banasemaka paka me sizani, mi sizani kabisa, mi sizani juu ni kazi yenye nafanyaka
Iko mara ya kwanza.
haina ya mara kwanza.
Vizuri sana. Na tukirudi kwako ndugu Mosengo, unakuwa mu service ya discipline mkundi ya The Light of Praise.
Ndio.
Unaongoza kina dada, unaongoza wamama, unaongoza watu ambao wanakuzidia miaka, wenzako wa kimo, watoto. Labda tuambie unaweza wezaje kufanya discipline mu kundi ya The Light of Praise?
Ah, okay, asante tena kwa neno. Bo, nafikiria kwamba Mungu anaweza yote, na Mungu huwa anapatishia mwanadamu yani mitindo ya jinsi ya kutembea na watu, kwa sababu hata Musa kwa kuongoza wana wa Israeli haikukuwa kabisa fasile, na lakini Mungu alimpa mitindo na kumuonesha utatembea na hawa watu hivi na hivi. Bo, sijamaanisha kwamba kuna mitindo ambayo Mungu amenipatishia kusema nitembee na wana wa The Light of Praise, lakini nilikuwa nasema kwamba huwa ndani ya kikundi huwa mnakuaga matatizo ambayo huwa zinapitikana, lakini kwa sababu mimi ndio muhusika, huwa naangalia gisi ya kwenda na gérer ile maproblème. Yani kuna mtu kama gisi unasema ndani ya The Light of Praise muna wamama, muna wababa, muna wakaka ambao wananipita hata miaka. Sasa unajikuta kama kunapitikana problème fulani ambao mama anajikuta iko nayo. Sasa mimi siwezi anza kumkanya mbele ya watu, huwa anapaswa kumuita yani pembezeni ama namuita kando kando, alafu namuelezea, namuonesha kitu ambacho umekifanya si kizuri, ni hivi ni hivi. Na mengine ikihusu kama kukutia kelele ndani ya kundi hivyo, kama kiongozi uko nazungumuza, unajikuta mtu yuko distrait, hayuko nafuatilia yale ambayo kiongozi yuko nazungumuza. Mimi kama gisi ni wa discipline, mimi napaswa kumuonesha aache kelele ama afuata vyenye kiongozi yuko nazungumuza, mambo kama na hayo.
Ya, na so tokea umeanza hiyo kazi ndani ya kundi ya The Light of Praise ni miaka mingi sana. Ni changamoto gani ambayo umepata, labda shida, changamoto, kitu ambacho kinaweza kufanya kesho ukasema mimi naacha hii discipline ya mkundi ya The Light of Praise?
Kweli unajua kama nani kuwa dede ndani ya kundi haiko vitu kabisa rahisi, haiko vitu rahisi. Kuna machangamoto ambayo tunakutanana nazo na za waimbaji. Unajikuta kama kwa mfano kama unamwambia mwimbaji bwana, leo kabisa hautaimba leo. Sasa unajikuta kama siku anakukuta kama njiani hivyo, bwana, mimi umenionea, sikufanya repetition ile siku kwa sababu umenionea, vitu kama na hivyo. Lakini tunajitahidi kabisa kwenda tena namzogeza tena kiukaribu kiukaribu, ili tena tuone siku nyingine anakuwa sawa.
Ya, vizuri sana. Na so ndugu Mosengo, unafikiria kwamba nyimbo ambazo mnakuwa mkiziimba ndani ya kundi ya The Light na pia kazi ya injili ambayo mnakuwa mkifanya inakuwa na impact sana kwa watu wa mji ya Uvira na wale wa dunia mzima?
Kwa kweli unajua kwamba eti mwanadamu anapanga, Mungu naye anapanga. Unaona mimi sisi The Light of Praise tunaweza kapanga ama tunaweza kujikuta ya kwamba nyimbo zetu ambazo tunazimba huwa Uvira yote mzima kabisa wanazisikia, ama mitaa yote ya Uvira wao wanazifuata. Kumbe sio hivyo, lakini tunafanya kazi yote kutokana na Mungu yeye pekee gisi anatuwezesha, kwa sababu utendaji ni Mungu mwenyewe ndio anatenda. Kwa sababu sisi tunafanya tu, sisi tunafanya kazi huduma yenyewe ya uimbaji, ama tunatoa nyimbo kwenye studio, ila tunasubiri tu Mungu atende, kwa sababu kuna nyimbo ambayo unaweza kaimba wewe ukitarajia kabisa hii nyimbo ambayo nimeimba itagusa watu wengi, lakini sisi tunafanya tu, mengine tunamwachia Mungu mwenyewe afanye kazi.
Ya, na labda katika hali ya kuimba na kufanya evangelisation mnakuwa na malengo gani?
Tuna malengo kama gisi neno la Mungu linasema eti enendeni ulimwenguni pote mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Yesu mwenyewe ndiye kunasema, nayo ni recommendation ambayo Yesu ametupatishia hapa kudunia. Yaani hatukuja hapa kudunia kumwangalia mtu jinsi alivyo ama jinsi kunatembea, lakini tulikuja hapa kudunia kwa mission ama objective moja kwa ajili ya kumulenga mtu ambaye alikuwa ameshapotea, kwenda kumrudisha tena, kama gisi Yesu anasema kwamba aseme nina kondoo nyingi hapa, ila kuna zingine ambazo zimepotea, ambazo zinanibidi niende kabisa mitaa kwa mitaa nikienda kuwatafuta ili niwarejeshe tena ndani ya kikundi ya wengine.
Naweza kasema hiyo.
So vizuri sana. Na labda katika hayo yote ambayo umetuambia, tusubirie nini kwa siku za usoni ndani ya kundi ya The Light of Praise?
Oh, wow. The Light of Praise, siku za usoni tunaandaa concert ambayo itakuwa mwezi wa 7. Nafikiria ke tutawafahamisha tarehe, ila mwezi tayari umeshakuwa kabisa. Kamati ya The Light of Praise imeshapanga kabisa huu mwezi ambao concert itakuwa. Nafikiria ke siku za usoni kupitia mitandao ama kupitia machaneli zetu tutawafahamisha mashabiki wetu ama watu ambao wako wanatufuata saizi kwenye studio, tutawafahamisha kabisa siku za usoni kipi kinachoendelea.
Na je, tungependa kujua sana kundi ya The Light of Praise inakuwa ni hapa tu mjini Uvira ama inakuwa sehemu nyingine tofauti na hapa?
Ndio, The Light of Praise hiyo iko parmi ma vision zenye tuko nazo gisi ya kuenea kabisa dunia yote mzima. The Light of Praise hapa Congo tunapatikana Goma sasa. Tuko na Kalemi kuna The Light of Praise iko pale Bukavu, na pia tunafikiria nani msiku za usoni The Light of Praise itakuwa hata Kinshasa. Tunafikiria kabisa itakuwa hata Kinshasa kwa sababu kuna watu kabisa tayari wameshajikusanya kabisa jinsi ya kufanya kitu pale.
Na so labda kunaweza kuwa mtu ambaye anaweza kupenda kuungana na The Light of Praise ila ana moyen ya kuweza kuwafikiria na akasema naweza kupitia kwa marezo sociaux, labda anaweza kufanya nini, anaweza kuklike wapi ama anaweza kutafuta wapi?
Okay. Kwenye Facebook anaweza kaandika tu The Light of Praise, atatupata kabisa kiurahisi, na kwenye Instagram vile vile anaweza kaandika tu The Light of Praise. Kwenye TikTok anaweza kaandika hivyo hivyo The Light of Praise, atatupata kabisa kiurahisi. Pia hata kwenye YouTube tunapatikana kabisa, taandika The Light of Praise. Pia kwenye mtandao wa WhatsApp anaweza kachukua namba yetu hii 09 99 44 54 00 ama 081 30 71 557. Kwa kweli akishabwegenya pale kabisa atatupata kiurahisi urahisi.
Ya vizuri sana. Na katika hali ya malizia malizia, je, watu wa Uvira wasubirie nini na unawaambia nini?
Oh, kwa kweli watu wa Uvira wasubirie kabisa, kuna vitu ambavyo tunaviandaa vingi kabisa. Wasubirie kwanza kama concert ambayo kabisa tuko tunaiandaa hii mwezi wa 7 hapo, tutawafahamisha mengine baadaye.
Ya, asante sana. Na so tukija kwako dada Jose, labda katika hali ya malizia malizia, unaambia nini akina dada ambao wanakuwa labda wanashindwa sana kumtumikia Mungu, kuingia ndani ya makundi ya kumtukuza Mungu, wakisema kwamba Watanzania mimi naenda tafuta Bwana mle, Watanzania mimi naenda tafuta deliverance. Unaweza kuambia nini akina dada ambao wanabaki manyumbani na hawapendi labda kumsogelea Mungu?
Asante kina dada, naweza kuwashawishi pia wa tujiunge pamoja ili kufanyizia Mungu kazi. Kama sio The Light of Praise tu, kuna makundi mengi hapa Uvira unaweza jielekeza na unafanyizia Mungu kazi. Kama Mungu alikuita munia nyingine, unaweza tu pamoja na Mungu hakuna kinaweza kushindikana. Tout est possible à celui qui croit. Kama tu unaamini Mungu anaweza kufanya kitu kikubwa maisha yako. Badala ya kuzunguruka huko na huko, kuzagaa huko na huko, hapana. Ukuje tufanye kazi ya Mungu kwa pamoja. The Light of Praise haina kanisa, hapana. The Light of Praise inafanya huduma fasi yote. Donc tuko makanisa mbalimbali kila mtu. Kwa hiyo karibu sana, karibu tunawakaribisha, mlango uko wazi. The Light of Praise tuko tunafanya huduma siku ya kwanza, siku ya tatu na siku ya tano tunakuwaka na priere yenye iko vraiment ya kila mtu wowote. Asante sana.
Ya, asante sana. Na dada Ketia, kunakuwa akina mama ambao hawajitolee kufanya kazi ya Mungu. Anasema watu wananisonga, sina temps ya kwenda kule, unaona tusa tusa. Labda unaweza kuambia nini akina mama wenzako ambao hawajitolee mkazi?
Asante sana. Ningependa kuambia wakina mama wenzangu wajisikie kufanyizia Mungu kazi. Kwa Mungu kuko kila kitu. Mungu ndio anapanguzaka machozi ya wamama, surtout sie wamama tunapitiaka magumu mengi sana.
Kuko magumu yenye tunaweza pitia ndani ya manyumba yetu, lakini tukishaenda magharibi mkazi ya Mungu, unasikia kabisa unafarijika na maneno ya Mungu. Ningiwashawishi wakina mama wenzangu tujisikie kumtumikia Mungu. Kama utaweza kuimba, unaimbia Mungu. Kazi za kufanyizia Mungu ni za mingi, unaweza enda hata kumisa, unafyagia, yote ni kazi ya Mungu. Karibu, karibu sana wakina mama wenzangu.
Asante sana, na labda nikiona gita ambayo inakuwa mbele yetu ni lazima tuagani studio na labda watazamaji watusikie ni namna gani tunaimba ndani ya kundi ya The Light of Praise akapela.
Kumisama Yawe, Sanjola Mashilo, Kumisama, Kumisama Yawe, Sanjolama, Sanjolama Shilo, Kumisama Yawe, Kumisama Yawe, Sanjolama Shilo, Sanjolama Shilo, Zuwa lokumu yaya, yobongi na kembo, mokeli na nyonso, yokokani na moto te. Zuwa lokumu yaya, yobongi na kembo, mokeli na nyonso, yokokani na moto te papa. Oh. Kumisama, kumisama yo, kumisama Yawe, Sanjolama, Sanjolama Shilo, kumisama, kumisama Yawe, Sanjolama Shilo, Zuwa lokumu yaya, yobongi na kembo, mokeli na nyonso, yokokani na moto te.
Kama gisi umetazama kuanzia mwanzo, ndugu mtazamaji wa MWK TV, mambo ni mazuri, na pia kundi ya The Light of Praise ni kundi ambayo inafanya vizuri sana. Na hapa ndipo kabisa tunaweka nukta kwa kipindi cha siku ya leo ambacho tulikuwa na wanakwaya wa kundi ya The Light of Praise, ambako tulizungumzia kuhusiana na mapya na maisha ya kundi ya The Light of Praise. Nikifikiria kwa kifupi na pia kwa kirefu umeweza kufuata mengi sana na umesikia mengi. Mimi ni mtangazaji wako Esther Daniela, na hapa ndipo kabisa tunafika ukingoni. Labda nikuombe usisaulike kuaimer, kupartager na pia kucommenter. Kwa siku nyingine, kwa herini.